Alhamdulillah wakafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du. Leo tumekuja hapa, tumefurahi sana kuona msikiti wetu, ile nia tulikuwa nayo upanuke na umepanuka. Msikiti huu ulikuwa ni msikiti wa asili tangu wakati mzee wetu Sheikh Hussein na ndugu yetu Muhammad Hussein. Nikisema mzee wetu na ndugu yetu, wengine ustaajabu. Sheikh Hussein na wazee wetu walikuwa marafiki sana. Said Ali Badawi na Sheikh Said walikuwa ndio wenzake, akiishi nao Mombasa, wenzake akija hapa. Na Muhammad Hussein tumeishi pamoja hapa Voi, wapi. Kwa sababu hapo kama uliosema, sisi si wageni, ni wageni kwa hatukai hapa, lakini hapa ni wenyeji. Na mmepata bahati, msikiti umepanuka. Tuliwaambia mwaka juzi tukamwambia mtaswali nje ya barazani, lakini kwa nia yenu msikiti utapanuka. Mwaka huu mwaswali nyote, haina haja kuswali nje barazani. Mwaka mwingine tuko tayari madirisha yake na milango na umaridadi wake, uwe msikiti kama msikiti, bora ni nia. Na msikiti wenu ni ajabu, umejengwa na nyinyi tu, na waliosaidia ni mtu wenu nyinyi tu, hakuna pesa kutoka nje. Maana pesa za nje ni mzuri sana ikiwa watu wao ni wazuri sana, na ni mbaya sana ikiwa watu wao ni watu wenye lengo. Lakini nyinyi alhamdulillah mmejenga wenyewe na msikiti umeamilika. Na kama tuliwaambia sasa tuingia 10 la mwisho. Sasa ndio awali laila katika min al-ashr al-awakhir, leo ndio usiku wa mwanzo katika 10 la mwisho. 10 la mwisho ndio litarajiwa zaidi Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni zawadi tuliopewa sisi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliona watu wa zamani, mtu mmoja alikipigana jihadi miaka 80 bila kupumzika. Sio umri wake alipigana jihadi miaka 80. Ha, umri wake fanya kwa miaka mingapi? Muongeze 15 tu, na huku muongeze 5, maana miaka 100 atumikia dini. Mtume akatamani umma wangu umri wao miaka 70, 75, hiyo 80 ndio kufa. Mwenyezi Mungu ambaye nitakupa badali, nitakupa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 miaka 80 na kitu zaidi. Ndio tukapewa Lailatul Qadri. Na Lailatul Qadri ni siku kubwa sana, ni usiku wa cheo, ni usiku wa heshima. Ukikupitia katika taa utakuwa umefanya taa miezi 1000 ufanya taa. Na ukipitia katika maasia utakuwa ufanya maasia miezi 1000. Na usiku huo huteremka malaika. Ni usiku mmoja tu, lakini wabadilika. Waweza kuwa ni leo, waweza kuwa kesho kutwa, sana katika autar ile usiku ambao kwamba haugawanyiki. Leo kule usiku wa 20, usiku wa 23, usiku wa 25, usiku wa 27. Alimamu Shafi'i kitaraji zaidi usiku wa 23. Na Imamu Ahmadi una riwaya mbili. Wanazuoni wengi walikhtari usiku wa 27. Wengi. Na wengine akatoa istimbati hasa ya kwa Lailatul Qadri kalimati zake ni 30. Inna anzalnahu kalimati 30. Kile kilima cha 27 ni hiya, salamun hiya. Sasa hiya ndio hiyo ndio Lailatul Qadri. Wengine wakasema Lailatul Qadri imetajika ndani ya Qur'an katika sura hii mara tatu. Fi Lailatul Qadri wa ma adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni harfu tisia. Harfu tisia mara tatu 27. Haya ni maoni ya baadhi ya ulama, lakini wengine walitarajia yeye. Kuna kauli tangu tarehe 15, 17, 19, 21. Kuna kauli kwa siku yote Ramadhani za Lailatul Qadri. Al-Hafidh bin Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari ametukusanyia kauli nyingi sana za Lailatul Qadri. Kwa nini kuficha Lailatul Qadri tusiambie ni usiku mmoja? Sababu sisi ni watu hatari sana. Leo tukaambia Lailatul Qadri kukatiwa ni siku kadhaa, hatuswali kabisa, tutakuja siku ile tujazani misikiti, kesho hatupiti tena. Sasa kwa haijulikani ndio sio, ndio twaje siku nyingi, lakini tukakatiwa 27 Lailatul Qadri, hakuna nitakupita siku, mimi nitakwenda siku ile moja tu. Nikipata siku moja simepata miezi 1000 bwana. Basi ndio tukafichiwa Lailatul Qadri. Lakini Lailatul Qadri yatembea katika Ramadhani, yaonekana Kuonekana kwake si nyota kama sema Waswahili, kuna nyota Lailatul Qadri, ni miangaza ya malaika ambao wapandao na wakishuka, waenda na wakirudi, huenea mwangaza. Wale wenye roho safi huiona ile miangaza imeingia. Sasa ile ukiona miangaza, ukiomba lolote utapata. Ndio utasikia nimeona nyota Lailatul Qadri. Sikuwa ni nyota, ni miangaza. Na waweza kulala watu wawili pamoja, au mkawa macho watu wawili, akaona mmoja tu, mwingine asione kabisa. Si lazima ikionekana hapa waone watu wote, na ina sharti zake nyingi. Malaika huja na Jibrili, wakaweka bendera mbili nyeupe juu ya Alkaaba, na wakaambia malaika wagawanyike, kila msikiti uende katika dunia, kila msikiti. Malaika ni wengi sana, useme utakuwaje ni msikiti yote? Hata msikiti yetu hapa ya Maembe na Mbomani yote mmoja mmoja wakaswali na sisi kama binadamu, hatuwatambui. Kisha akatupa mikono, faman safahahum au safahuhu saida saadatan la yashqa ba'daha abada. Ukimpa mkono malaika yukupata bahati ukampa, au yeye kakupa yeye, basi umeshakuwa ni mwema maisha yako na hujui. Na wao hawamshughuliki na watu watano. Watu watano hawataki hata kuwaona. Mtu wa kwanza mwenye kumkuasi wazee wake wawili. Wazee wako wataka jambo, wewe ukahuasi, na jambo lile ni kheri, sio maasia. Sio mzee wako kwamba usiende kuswali, mzee wako kwamba usitoe sadaka, apale si kazi yake. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wakikulazimisha ufanye shirki usifanye, lakini usigombane nao. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, endelea nao kwa uzuri. Usiende kusali, sitaki uende, angalie tu, usimjibishe, usimkarapie. Akiingia ndani, toka ukaswali, toka hapa kwenda mara moja kuswali, umerudi, basi hakuna vita. Sio usiende kuswali, mzee wangu amenikataza. Basi alaqu liwalidayhi, mwenye kuasi wazee wake ni nani? Ni kila mwenye kufanya jambo mzee wake amekasirika naye, na kila mwenye kufanya jambo mzee wake akatukanika. Sababu ya mzee wake kutukanika ni wewe. Umekwenda kutembea njia mbaya, umekwenda kuiba, umekwenda kufanya mambo. Sasa umekuwa mtoto fulani, mtoto na mzee hutajika. Sasa mzee katika matumbo yake, mtoto wangu bwana ameniharibia jina langu. Hii ni huququl walidaini. Taatul walidaini ni mzee mwenyewe afurahike, birrul walidaini. Ufanye mambo mpaka mzee mwenyewe afurahike. Leo kuna darasa nani? Mtoto wangu bwana. Darasa mtoto wangu, sikize mtoto, hata kama hasemi, sikize mtoto wangu alivyotoa khutba huyo. Mwangalie mtoto wangu ile ndio birrul walidaini. Sio kwa manake baba na mama kuite mtoto wangu, sisi tuafa, turadhi nawe, wewe kumbe ni muhuni mchafu. Radhi ile haifiki. Radhi ni vitendo, si maneno. Na kaida nyumbani wakiko watoto wengi, mmoja ndio matata, wazee humpenda zaidi yule matata. Wepeleza nyumba zenu zote hizo, ule matata ndio wapendwao, na kwamba msimuoneni ndugu yenu, nyinyi mmemtupa ndugu yenu, naye ndiye matata. Na mzee wetu Sharif Said alisema mtu akiwa na watoto watano wanaume lazima mmoja awe zaka. Maana zaka nini? Awasumbue ndugu zake wote, hasikizana ndugu zake, hivyo basi huitwa zaka. Ni mtoto man halali lakini ni zaka, ndio apiga makelele nyumbani. Usiwe zaka wewe, wewe kwa ndio mwongozi. Aqul walidayhi. Kisha qatu rahim, mwenye kukata jamaa zake. Wewe ndio kafanya mambo jamaa zako kukutukia. Sio jamaa zako wamekukata wewe kwa sababu hawakupendi, wakuhusudu, ile haimo. Mwingine tena mudmin khamri, apenda kulewa. Mtu apenda kulewa, kuendelea na kulewa, haoni Lailatul Qadri. Kulewa madhambi makubwa zaidi, ndio apendaye kulewa. Hakwambia apenda kuiba wala apenda kunini. Na mwingine sahibu kuba, mwenye ngoma za misondo ya shetani, waliozunguka vichochoroni kwa kupiga magoma na wanawake kainuka kateza nao. Homshadi watu kula daku. Kuna watu wamtoa saa 3 kula daku. Kuna miji mingine saa 3 kupiga ngoma tare, watu wamsha watu kula daku. Sasa kula daku saa 3 atafunga saa 5. Saa 5 ataanza kufunga. Wale wana starehe zao. Starehe zao ni mbili. Kwanza wanawake hutoka wakashirikiana nao, Pili, siku ya Idi huja kwa kukamua pesa. Kwa mshadaku ni toke mtu mwenyewe na kigoma chake na kasida zake, sallu ala rasuli, sallu ala nabi, akaje mlangoni pale akuamshe saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Lakini saa 3 watu hawajamaliza tarawehe, waamshwa kula zako. Alala lini husali tarawehe? Hajalala, hajakwenda nyumbani, huamshwa. Ile ni barnamiji tu, si ukweli. Basi lai mtu kama yule yeye hapati Lailatul Qadri. Na mwingine ni ashar, mwenye kutoza ushuru, mwenye kufanya kazi ya kutoza ushuru hapati Lailatul Qadri, hata kama ni kazi. Kufanya kazi makastamu, kufanya kazi ma VAT, kufanya kazi manini, hata huipati Lailatul Qadri kabisa. Hasa kazi yangu, fanya kazi yako, lakini Lailatul Qadri huna. Basi hakuna ugomvi, Lailatul Qadri huipati kabisa, wala baraka zake huzipate, wala siri zake huzipate. Na mwingine mushahini, mwenye chuki, wewe una chuki na Waislamu, huyo Lailatul Qadri. Hao ndio watu ambao kwamba hawana bahati na Lailatul Qadri. Ndio siku yetu hunu wa leo. Hapa mkuta mtoto wetu labda akisomesha Tabaraka au Irshadi,
إرشاد العباد وسبيل الرشاد.
Irshad al-Ibadi, kitabu kizuri sana cha mawaidha, tena kwa mawaidha sampuli mbalimbali, na ni mtu ataka ashike sana mawaidha ya wale watu wakubwa. Na leo kusoma kwa mlango gani leo?
العشر الأخير.
Na mlango wenyewe ndio al-ashul akhiri. Sisi upende ile darasa yetu tuzungumze pale alipokumolea Sheikh, sababu huwa tumekuwa ni wamoja, darasa yake ni yetu na yetu ni yake. Kumi la mwisho, kumi la mwisho kazi yake kubwa. Kana sasa idha dakhala ashru awakhir shadda mizarahu, Mtume kia kumi la mwisho hukaza kitabu chake. Wa aiqadha ahlahu, na watu wa nyumbani hapi nafasi kulala. Wa ahya al-laila kulla, na usiku kucha fanya ibada. Sisi ugonjwa wetu mwanzo wa Ramadhani msikiti hujazaana. Usione haja ya kuweka kalenda. Ukiona watu msikitini wapungua, jua Ramadhani karibu ya kumalizika. Kila kuchapo, mbona ipungua? Ah bwana, uji umenishika bwana, mpiga uji umenishika kweli kweli. Fanya kinyume, mwanzo kwa mvivu wa Ramadhani. Kile kiongezeka uongeze bidii, uongeze bidii. Mtume alikuwa kiashadda almizara kikali. Na ikaitikafu siku 10 Mtume alikuwa hatoki msikitini. Kuanzia leo usiku akiingia hatoki tena mpaka Idi, haenda nyumbani tu kuangalia, kwenda kuwasalimia, kuwajulia hali, lakini msikitini. Kazi yake nini? Kusoma Qurani, kusomesha ilmu, kutoa mawaidha, kujua hali za watu. Msikiti si mahala pa kuswalia tu kama wanakuambia wanaopenda kusema. Msikiti ni mahala pa yote. Kila jambo la Kiislamu tufanyeni msikitini. Hata Ibn Taymiyyah, Sheikh Mawahabi asema wa fi tajtamiu indahu almuslimuna lima ahammahum min amri dinihim wa dunya, ndani ya msikiti hukusanyika Waislamu kwa kila jambo muhimu la dini na dunia. Kila jambo muhimu la dini na dunia hufanywa msikitini: michango, kufunga majeshi, kusaidia umma, kupanua mji wetu, kuleta mpango wa makazi, kuleta mpango wa irrigation, kukutana wagonjwa. Kuna mambo zaidi ya 200 yamefanywa msikitini wakati wa Mtume, zaidi ya mambo 200 yamefanywa ndani ya msikiti kwa wakati mbalimbali. Kuliwa nyama ya kuku kwa mikate, kucheza mahabasha, kunini, kuwekewa mimbari Hasan bin Thabiti akamgombea Mtume. Kwa sababu tusiufanye msikiti ni jela au tukaingia tukaswali tukatoka. Alama ya imani ni kuupenda msikiti. Man alifa almasjida alifahu Allah. Ukizoea msikiti na Mungu hukuzoea. Kila kitu msikitini sana ni alama imani. Idha raaitum rajula ya'tadu almasajid fashhadu lahu bil iman. Ukimwona mtu ameuzoea msikiti au aja mara kwa mara msikitini ni alama ya imani. Alama ya imani kwa huna raha ukiwa msikitini kuliko nyumbani. Hata kaja katika kitabu gani cha fikihi uliambiwa uswali saa 2 au 1:30? Sijui kama kuna kitabu chapishwa. Wote swala zimepewa shafaqi al-ahmari, ghurubi shamsi, tului shamsi, zawali shamsi, masiru dhilli mithlahu. Hakuna saa, hii saa ni bid'a. Saa 2:30 tuswali hakuna. Ni watu wamejipangia tu. Ni mzuri tukatae saa, lakini sio itatutawali saa.
Sisi tuitawali saa na isha, kule ukichelewa ni bora zaidi. Mtume alikipenda zaidi watu wachelewe isha, na akasema kama siwasikitiki umati wangu na ngaliswali thuluthi ya usiku. Mtume atamani umati wake waswali saa 4 usiku isha, lakini hatutoswali kabisa. Tukiweka saa 4 usiku hatupiti kabisa. Bali Mtume alikitamani siku nyingine tuswali nisfu layl. Mambo ya leo baki Lamu na Mambrui tu. Mombasa iko msikiti miwili nayo hufanya namna hiyo. Ama kule Tarim hakuna mji wa ibada na hakuna mji wa ilmu kushinda Tarim. Tarim ndio asimatul ilmi. Wenyewe watu wa Saudia walifanya mkutano wakaita Tarim asimati thaqafati alislamia, ndio asima maendeleo. Walipojilia hilo Masaudia hawa mawahabi wakakaa wiki mzima wafanya mkutano kule kuonesha Tarim ni mahala pakubwa. Tarim kuna ulama wengi sana, kuna misikiti mingi sana. Wakianza saa 1:30 kuswali wao, maana wakati wao hungia mapema, hungia saa 11:30, 11 kasorobo. Saa 1:30 wakianza kuswali, basi kila dakika 10 kuna msikiti mwingine huanza. Waweza kuswali tarawih kwa raha wewe. Ukaswali hapa raka 2, ukaenda hapo sawa sawa ukaswali raka 2, ukaenda Bomani ukaswali raka 2, ukaenda wapi usiku kucha. Wakianza hapo kila msikiti, na kila msikiti umejaza, na kila msikiti kuna madihi, kuna dua, kuna nini. Ni mahala pana nishati hali ya juu katika dini. Utamana wale mashehe shekhe waende wakaone kule harakati hii ya sasa. Wenye hupiga kelele imekwisha Tarimu, lakini si hatufikiri robo yake. Mashekhe na ulama na madarasa, na hawachoki wale watu kabisa. Huizuka shekhe azungumza masaa 3 na mtu haondoki hata mmoja, azungumza tu. Sisi hatuwezi tusali tarawih hivi tunavyosali, na tarawih ni swala ya kujipumzisha, na ndio sunna ya tarawih, swali pumzike, mwenye kwenda choni. Wale watu wa Maka waliswali raka 4 kisha wakatufu mara 7, kisha wakaswali raka 4 wakatufu mara 7. Ndio watu wa Maka tabia mpaka leo ndio hivyo. Madina uswali raka 4 jamaa, kisha kaswali raka 4 peke yake mtu, kisha kaswali tena raka 4 jamaa mpaka zikatimia 20. Na tarawih ni raka 20 iliyokubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliweka Sayyidina Umar bin Khattab. Ilikubaliwa vipi na Mtume? Sababu Sayyidina Umar alipoweka hakuna sahaba hata mmoja alimwambia umefanya makosa. Ni kweli watafikiana masahaba wote walione kosa kwa ajili ya Umar tu wanyamaze? Masahaba wenye tabia mbalimbali, kila Sayyidina Ali, kila Sayyidina Uthmani, kila Abi Dharr, kila Abdullah bin Masudi, kila Ubay bin Kabi, wote Sayyidina Umar amefanya jambo wanyamaze tu. Hakuna masahaba hawana mchezo huo, hakuna Umar, hakuna yote. Waliponyamaza wote, maanake wamekinai na wametosheka kwa hili jambo Mtume alitaka. Hadithi yake ni ipi? Kuna hadithi kubwa kwa Sayyidina Umar imefanya na masahaba kumkubali. Wataka hadithi vipi tena zaidi? Ziko hadithi, lakini hadithi kubwa Sayyidina Umar imefanya na masahaba wote wakakubali. Leo kuja Sheikh kwamba tarawih ni raka 8. Kwa nini? Kwa hadithi ya Aisha ilikuwa ndio Sahih al-Bukhari, kwa Mtume alikuwa hazidishi Ramadhani wala mwezi mwingine raka 8. Maskini huelewi hadithi. Wala mwezi mwingine ni Ramadhani, hazidishi nini Ramadhani wala mwezi mwingine, imekuwa tarawih tena. Huwezi kusali tarawih mwezi mwingine. Hakuna madhhabi yoyote waweza kusali tarawih mwezi mwingine. Sasa leo wala mwezi mwingine umeifasiri vipi wewe? Ile ni qiyamul layli. Raka 8 ni qiyamul layli. Tena sharti yake iwe mrefu sana. Uchache raka moja usome suratul Baqara mzima. Waweza? Kisha ufanye nyumbani. Aisha hakumuona msikitini Mtume, alimuona nyumbani. Nyi msali msikitini siku zote, tena kwa juzu na khitba. Alofanya ni nani? Hakuna kama. Mmeipangia, ni mambo mazuri upande wetu hufaa tu. Sisi watu jambo lolote ambalo kwamba lenye dini na halipingi jambo la kidini lafaa. Wao wameweka raka 8, wameweka kusoma juu khitba mzima, wameweka msikitini, yamepatikana wapi? Hata mwondosha dua tu katikati ya tarawih, hakuna dua. Kunyama kimya, hawana haja kwa Mungu. Na filali Mtume sema kila baada ya sala kuna dua makbuli, kila baada ya sala. Kisha zile dua huwafaa nyinyi.
Hati sasa ameweka mpango wa mawaidha, usali raka nne kisha utole mawaidha. Aliofanya ni nani? Wao hawataki bidaa, wao wafanyalo si bidaa. Sisi hata kama litokana kwa mtume ni bidaa, hata kama jambo umefanya mtume, madamu tumefanya sisi ni bidaa. Wao wakafanya jambo hata wakaliunda wao si bidaa. Watoto wa khutba, raka nne akatoa khutba, raka nne nyingine akatoa khutba, kisha baada ya witri wakamaliza, hawataki dua. Ni nani aliweka kwa khutba? Sayyidina Umar aliweka, Sayyidina Ali aliweka, maimamu kwa hata aloshiria. Hii jamani ni ushindani. Tarawih ni raka 20, mwenyewe atakusali raka 2 swali, utakupata sunna, lakini si tarawehe, utakuwa umeswali sunna tu. Swali raka 2. Ukitaka kuswali jamaa swali, watakuswali peke swali, watakuswali 4 swali, watakuswali 8 swali, 12 swali, hakuna mane. Lakini kuziwia, araita alladhi yanha abdan idha salla, usiongeze 8. Aliyosema hivyo nani? Usiongeze 8. Rawahu nani? Aliyopokea usiongeze 8, aliyopokea nani? Mtume alikuwa hazidishi. Basi mtume kama hazidishi ndio amekataza usizidishe. Usimchezee mtume namna hiyo bwana. Kwa kufanya mtume mpeleka huku, ukimpeleka huku, mmoja mpeleka sokoni, mmoja mpeleka baharini, kwa sababu ya hawa yako. Hapa tuko ndani ya darasa ya msikiti mkubwa, tunasema msikiti wa Sheikh Hussein. Sheikh Hussein katika ulama waliosoma Mombasa, wakasoma kwa ulama wenye dini, na Mwenyezi Mungu akampa baraka kuongoza. Na sisi kitu kitekanacho kwa ufupi tuwe ni waongozi. Dini yetu sababu ya kutezewa ni sababu ya kukosekana waongozi. Wajua tu pale ajuai ni fulani tu basi, wale wengine wote watachezea. Lakini kama wajua wajuao ni wote hawatezei. Utaona mahali pakijulikana hapa kuna ulamai hawatezei. Kama kule kwetu Kenya nini huwapelekea barua, tutaka tupambane. Na Mungu akijalia tukipambana, wanafunzi wetu hupambana nao wakashindwa. Kila akipambana hushindwa wao, kila akishindana wakafanya kule sehemu za Kipao, wakasema tutaka tupambane, lakini Waorma tupu kuseko kabila nyingine. Uislamu hakuna Waorma wala Wadigo, Uislamu ni watu wote. Mimi kama fanyeni. Wakatoka walimu wetu tu Kiorma na wao wakatoka wa Kiorma, wakashindwa mpaka hawana nafasi ya kusema, mpaka leo hawataki tena. Ikani uzuri zaidi. Maana wale jamaa zao wakajua kwa hawa watu ni waongo. Hata nyinyi ukitaka watu tufanye mjadala wa Kidigo tu tufanyeni. Mzungumze Kidigo, mtoe lugha Kidigo. Haja yetu Wadigo baki katika Uislamu, Waorma baki katika Uislamu. Wala si ubaguzi. Sababu yake imehitajika. Ule mmoja kwenda kwa Mtume akamwambia niandikia barua ya khati kwa lugha ya Kikwetu. Akaandika lugha ya Kikwao. Waarabu wenyewe hawajui. Ukisoma ndani ya kitabu mpaka ufasiri. Mimi sijui. Uione mpaka nisome na tafsiri yake kitabu. Mtume alikizungumza na watu kwa lugha zao. Alipompa ule mke wake nguo kutoka Habasha, alimpa sanaa sana nzuri nzuri, akamwambia Kikwao. Kwa sababu kuzungumza Kikwenu si vibaya, kuweka ubaguzi ndio vibaya. Tusomeni elimu, tufanyeni dawa hapa hapa kwetu, tuendeni katika vijiji ambavyo havina mashehe, katika mwezi mara moja tuwekeni darasa, tuwapateni miji ambayo kwamba hakuna wasomao, tuwapata mtoto mmoja wawili apelekwe mahala popote kusoma, si lazima apelekwe mahala fulani. Tuzungukeni bara na bahari, tuenezeni dini. Wazee wetu walikitembea peke yao bwana, wakaenda mpaka Uganda, mpaka Rwanda, mpaka Kongo, mpaka wapi, walikuwa hawataki chochote, wala hakuna wasaili nakli, njia za kusafiria hakuna. Wewe ukitaka kwenda Arua utakwenda siku 4 5 hufiki. Wende ushuke Nairobi, ushuke Kampala, ushuke wapi, ushuke wapi, mpaka utakapofika umekuwa taabani. Lakini wazee walikenda na juhudi kubwa na wakafanya madarasa na alhamdulillah leo tumekuwa tuna idadi kubwa Uislamu. Na leo na sisi tukataharaki tutakuwa na idadi kubwa ya Kiislamu, hasa huku kwetu sehemu za Kwale. Katika plani yao waliopanga, tuitaka Kwale na Tana River tuwatoe katika Uislamu. Ndani ya makanisa na mabilioni ya pesa imetolewa. Kwale hasa ndio itekwa nao na Tana River.
Mbona haitaki Lamu na Mombasa? Amesema pale kuna mashekhe wengi ni vigumu, lakini Kwale mashekhe ni waliojulikana nao tu. Watatujengea mashule, watatufanya hivi, waitafuta na kitu kisichotungu. Maanake Kwale yaongozwa na Waislamu, Tana River yaongozwa na Waislamu. Kuna kichopo tu kidogo ndio sio Waislamu, lakini Tana River wote ni Waislamu, ikiwa ni Wapokomo, ikiwa ni Orma. Wakafanya mpango wakawapiganisha baina ya Orma na Wapokomo, wakamwagana damu kweli kweli, mpaka tukafanya maslaha, wamesikilizana. Wakitulia na wengine wakawafikira tena wapigane tena, kwa sababu hiyo hii Kwale wenyewe kwamba ni mustahdafa, iko katika plani uondolee Uislamu Kwale. Na hii pengine kugawanya kufanya Kwale na wapi, ili maanake wasiwe na nguvu. Hawa ni watu wa Msambweni bwana, hawa ni watu wa Kwale, hawa ni watu. Kugawanywa si ushindi, na dalili kwa si ushindi. Mbona kule kwao Amerika wamejifanya moja? Ile United States ni serikali nyingi zimefanya moja zote, rais mmoja. Sisi zetu hugawanywa kwa sababu nini? Wapate kutuchezea. Tukiwa wamoja hawatuwezi. Kisha baadaye tuwasomesheni sana watoto dini, dini kabisa, tupate watoto kutushikia. Kisha tusiwe ni wavivu katika ibada. Ibada usifanye uvivu, umri humalizika, leo sio jana, kila siku ikipita sio tena nyingine. Usijione leo kwa Alhamisi na Hamisi nyingine itakuja toka ni Alhamisi hii, ile ni nyingine na wewe ni mwingine, wewe mwenyewe umebadilika, umebadilika mwili wako, kuna zile khalaya zimemea mpya, cells, sura zako zimebadilika tangu Hamisi mpaka Hamisi, kuna kitu katika sura zako pia zimebadilika, mawazo yako yamebadilika, kwa sababu kila Hamisi ni nyingine, kila siku ni nyingine. Ah bwana, Hamisi hii sikufanya, nitafanya Hamisi hiyo. Hamisi hiyo ni nyingine, sio hii. Kwa sababu hiyo tuwe na hima na tuombeni dua sana na tushikamane. Alhamdulillah, nyinyi mmeshikamana, mmepata msikiti kama huu. Ni ajabu, maanake msikiti kama huu hujengwa na matajiri tena wenye matushi. Tumejenga msikiti sisi, nyinyi mmeujenga kwa jasho lenu, na mkisaidia mmesaidiwa na ndugu yenu kama nyinyi. Basi ndio maneno yangu makubwa ni haya. Nawashukuru ndugu yetu Salim naye amefika leo, tunaye kutwa leo alhamdulillah, na ndio uzuri namna hiyo, maanake wazee walikuwa pamoja na wazee wetu, na wao na sisi, na watoto na watoto wetu, mpaka siku ya Kiyama ile mafungamano tufungamane. Kitu cha mwisho nitakachokumaliza, tumeazimia kufanya nini katika Uislamu? Uislamu si wa Zaidi wala si wa Amri. Uislamu ni wa kila Muislamu, wala hakuna hao wenyewe, hakuna kilima cha wenyewe Uislamu. Waliposilimu masahaba, Sayyidina Abubakar amesilimu leo, kesho ameanza dawa. Kasilimisha watu wangapi Sayyidina Abubakar? Sayyidina Bilali ameanza dawa. Hakuna hata mmoja sema bwana sisi bado ni wageni, mimi sijasoma kama Uislamu. Wakisilimu waanza dawa. Na ukienda sehemu za nje huko utaona watu wamesilimu karibu, lakini wamekuwa ni duati wakubwa, wakasilimu watu mamilioni kwa mamilioni kwa ajili yao. Ukienda sehemu za Uganda, ukienda sehemu za barani huko, ukienda sehemu za Arua, ukienda sehemu za Tanzania ndani huko, utamkuta shekhe amesilimisha watu mamiati kwa mamiati bila elimu. Wewe silimisha, kisha peleke mahali pa elimu. Wewe silimisha, fanya mpango, weke kituo cha elimu. Uislamu ni kitu kubwa sana na ni zawadi, na wenyewe Waislamu ni sisi Waislamu wa makabila yote. Dini ya Kiislamu haikutumikiwa na kabila moja, imetumikiwa na makabila yote. Na pale kia lugha ya Kiarabu ndio lugha ya dini. Si maana Waislamu ni Waarabu, ni maana lugha ya Kiislamu ni Kiarabu. Ni kama kwa Afrika Mashariki lugha ya taifa ni Kiswahili. Basi wote ni Waswahili wale? Sio Waswahili. Waswahili ni waishio pwani. Tena Mswahili safi una sharia yake, mpaka zalikana na mama wa huku, baba wa Arabuni. Ukiwa mamako ni huku na babako ni huku, si Mswahili safi. Ikiwa mamako ni Arabuni na babako ni Arabuni, si Mswahili safi. Mswahili safi ni azalikana na damu mbili. Lakini sasa imekuwa sote ni Waswahili, sote ni kabila moja, na Waarabu wote si Waarabu. Man takallama bil arabiyati fa huwa arabi. Ukizungumza Kiarabu naye Mwarabu, hakuna mambo ya chuki, hakuna mambo ya ubaguzi, kuna mtu na kabila yake.
Uarabu ni mkusanyiko wa lugha kama mkusanyiko wa Kiswahili, katika mkusanyiko wa lugha. Tusomeni Kiarabu, tuhuisheni dini, tuendeleeni. Haya ndio machache zawadi tulileta msikiti Masjid al-Khairat, eh? Hapa Masjid al-Khairat, ulaika lahumul khairat. Qur'an sema wana khairat, khairat nyingi sana. Basi hapo kuweko khairat, khairati kubwa swala iswaliwe, khairati kubwa madarasa yaweko, khairati kubwa masomo ya Qur'ani yaweko, khairati kubwa ni kujuana sisi wa mtaani, mwenye shida tusimame naye. Kule Misri ukatengeneza kitongoji kimoja, wakashikana wote, ni lazima kila mtu atoe sehemu kila siku, hata kama ni kidogo, hata kama shilingi 10 kila siku toe. Wakawa hutoa, kisha kipatikana mwezi, angalia mwenye shida nani kapewa. Mwezi wa pili angalia mwingine kapewa mwenye shida, wa tatu. Mwezi wa tatu ikapika miaka mitano, kijiji kile hakuna mwenye shida hata mtu mmoja. Nimekisahau jina lake, lakini hadithi hii nitoleni yule ndugu yetu Said Al-Kafi, alikufa maskini, mwana chuoni mkubwa sana, na yeye ameishi kule Misri. Baada ya miaka fulani hakuna maskini, atafutwa maskini. Na hivyo ndio wafanyao wale maagakhani na mabora. Hujajaliwa maisha yako kumwona Aga Khani huomba wala hutomwona, sababu Aga Khani wakiingia msikitini lazima wachukue na kitu, ima wachukue chakula wauze, hata chakula tukwacho huuza, pesa zile husaidia mambo yao. Na lazima utoe khumsi katika kazi yako ufanyayo, kwa sababu utaona wao ni matajiri. Wakitengeneza hospitali, Aga Khan mwenyewe hulipa pesa kidogo, hata 1000 haifiki, 600, 700. Wewe ukienda utatozwa 100,000. Sasa ile 100,000 huwasaidia wao, sisi ukamuliwa, wao husaidiana. Wao kidogo sana duniani, lakini walipokuwa wasaidiana wamekuwa ni wengi, wamekuwa matajiri. Sharia zao Aga Khan na Bohora, lazima maskini aolewe na tajiri, na lazima tajiri amuoe maskini. Wewe mtoto wako maskini kabisa, lazima utafute tajiri akuoe binti yako. Wewe mwenyewe ni maskini kabisa, lazima utafute tajiri umuoe. Kwa sababu nini? Kusaidiana. Wamekuwa waishi kwa raha, hawana dini wao, dini sisi, lakini wana nidhamu na mipango. Sisi ni wengi sana hapa tu, tukiangalia matatu za Kiislamu hazipungui 100. Wakajalazimisha siku zote, kila matatu ikifanya kazi shilingi 100 ni ya dini. Kama shilingi 100 polisi kuitengeneza gari, gari mbaya, mabreki hayashiki, hutoa moshi, ukitoa shilingi 100 huwa imekuwa mzima bila kwenda gereji. Na tufanyeni mpango huo na shilingi 100 ya Mungu. 310 za hapa maembe zitoe shilingi 100 100 kila siku, shilingi 1000 ziweke kila siku shilingi 1000 za maembe. Sawa sawa zile matatu zao 10 waweke nao 1000, Bomani waweke shilingi 1000. Tukimaliza mwaka tumekuwa sote tuna pesa za kusaidiana. Maembe Mungu amekupa bure, kila maembe 1000 mpe Mungu, maembe 1000 hata si 100. Lakini huwezi, moyo wako haukupi. Wataka uze upate kuwa tajiri, na huwi tajiri. Lakini ukitoa embe moja ukimpa Mungu utakuwa tajiri. Tufanyeni nidhamu ya kusaidia, ikiwa tutaweza tutapajenga mahala. Haya ndio machache niliweza kuzungumza kwa mahala kama hapa. Nashukuru wenye kuendesha darasa kama hizi, nashukuru na hadhirina, nashukuru na msikiti kupanuka. Tulikuwa tuhujazana, hatuna nafasi ya kuswali. Sasa mbona haujai tena kabisa? Basi na ujai tu panue zaidi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Jamaa swali mkuu, wageni sio swali, swali shai kamjike kusaidiwa kisha
Naam. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama Waislamu watukufu, hatuna cha ziada isipokuwa ni kuzidi kumwombea mgeni wetu mtukufu. Tumuombee dua Kwa kazi ambayo ameifanya na kazi ambazo atazifanya zote, Mwenyezi Mungu ajalie ziwe zenye kufaulu na zenye kuwa nyepesi inshallah. Maana ana kazi kubwa ambayo kazi hii kwa kweli ni kazi ya watu kama 1000 na yaifanya peke yake. Huu ni moyo mkubwa sana ambao unayo haki kwa nduguze kama sisi, kila siku tumwombee dua Mwenyezi Mungu amzidishe afya, amzidishe umri, amtengenezee kila ambalo limesimama hovyo hovyo, Mwenyezi Mungu alikamilishe kwa njia nzuri inshallah. Kwa sababu sasa hivi hawa waitwao mawahabi, ama kwa kweli kama si huno msimamo ambao Sharifu amesimama, subhanallah, sijui kungekuwaje ulimwenguni. Manake ndani ya Ramadhani kama hivi ilikuwa yafika Ramadhani watu waswaliisha, wafunga misikiti, tarawehe ni bid'a. Haya yalifika ndani ya misikiti, lakini kwa juhudi alizofanya Sharifu na mingine na mingine na mingine na mingine ambayo ilikuwa yametolewa, inshallah harakati za Sharifu zimetuwezesha tena kurudisha watu katika ibada kama ilivyoachwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na khulafaa wake. Kwa hivyo tuna kazi kubwa Waislamu sasa hivi, alhamdulillah, twajivunia tunaye Sharifu, twajivunia, lakini ni mwanaadamu. Juzi tu alikuwa safarini kwenda kutibiwa. Tulibaki vipi? Tulibaki hali ambazo hazieleweki. Kwa hivyo yeye kwetu wallahi ni kivuli kikubwa, alhamdulillah. Kikiwepo kama hivi kwetu ni kheri kubwa, kwa sababu ametutetea sana na ameitetea dini ya Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake zote ambazo Mwenyezi Mungu amempa. Alhamdulillah, ameweza kuusimamisha tena Uislamu njia zake kutoka Kenya mpaka nchi nyingine. Na nafasi hizo zote ni kwamba wale watu mpaka sasa hivi mato yao kila wakimuona Sharifu wawarudi nyuma. Tutabaki watu kama sisi siku nyingine itakuwa hiyo ndiyo hatari, manake ushujaa hatuna, ilmu za kutuongoza kikweli kweli hatuna. Hatari kubwa hii. Na hatari moja ambayo sisi hatupata ni kwamba twaweza tukaipenda dini bila kutaka kuijua dini yenyewe yasemaje. Hii ndilo kosa ambalo hutufanya mara nyingi tukawa tuwalegevu. Na kukipenda kitu ni kukijua kitu, ndipo utakapokipenda vizuri. Wenzetu waliomwandama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ndani ya dini hawakuona haya kitu kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kusoma dini, hawakuona haya, na walikuwa watu wazima kama Bwana Ka'b al-Ahbar na Bwana Abdissalam. Hawa walikuwa ni watu wazima sana, wana history za Taurati na Injili. Mtume bado hajapatikaniwa mimba, wao wako ulimwenguni, lakini walipokuja wakasilimu hawakujiona kwa wazee, hawakujiona kwa mabwana, waliufuata ule Uislamu vile unavyotaka, wakawa wanamfuata Mtume kivyovyote vile ili waifahamu dini. Na huo ndio mwelekeo, ndio mwongozo wa sisi Waislamu. Kila siku utake kufahamu kitu kimoja katika dini. Huno ndio usawa ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameupendelea, na ndizo juhudi za Sharifu anazozifanya siku zote misafara, ni kwamba ni watu wafahamu kitu fulani, kila siku wafanya hivyo. Darasa zake ukifika siku zote huwezi kuondoka bila kupata faida mambo 10, 15 ambayo ulikuwa huyajui amekufahamisha. Kwa hivyo hii ni kazi kubwa ambayo kwake yeye yafanyika, na sisi nasi Kama wafuasi au wafuasi wa dini hii, twatakiwa kila siku tujifunze ili tuondoe makosa ndani ya dini yetu. Kwa hivyo Waislamu watukufu, mengi Sharifu wetu ameweza kutuzungumza kwa njia ifaayo ya fasaha na nini, ili tuweze kumuelewa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tusibaki tu pale katika kusali na kutoka. Hapana, hii dini lazima tuifahamu na tuulizaneni utaratibu wa dini hii. Kuna mengi, kuna kutawadha, kuna najisi, kuna tohara, kuna zikikosekaniwa hizo zitakosekaniwa swala. Na haya uzuri wake ama msingi wake ni kuwafanya hawa watoto wadogo wasije wakatatizika wakati wameingia baligh. Na sisi Waislamu sasa hivi tumekuwa tumesiri kuigiza makafiri kwa dhahiri na kwa siri na dini kuitukiwa. Maana tumesiri vipi? Waislamu sasa hivi wallahi washindana kiasi kile ambacho walikuwa wakishindana maswahaba. Manake maswahaba walikishindana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tumebadilika sisi, twashindana kwa ajili ya ulimwengu. Mtoto kama hatokwenda shule, mtoto huyu kila mzazi atakayemuona hata kama si wake atamuuliza, mbona ukwenda shule leo? Mbona ukwenda shule leo? Mbona ukwenda shule leo? Lakini sidhani, si vituko wala si ajabu mtoto kuacha kwenda chuoni. Halina wasiwasi kabisa. Ni kuonekaniwa kwamba hii dini sisi hatukuitukulia kwamba ni kitu muhimu. Kwa hivyo ni kama alivyotueleza Sharifu kwamba lazima tukate shauri, tuwapeleke watoto madrasa na kuwashughulikia kimadrasa, ni kwamba kile kinachohitajika. Kisha madrasa hakuna mshahara wa shilingi 1000, hakuna kabisa. Na aanze huyo mtoto kusoma kwake mpaka afike miaka 10 atakuwa hajalipa mwalimu shilingi 1000. Lakini tuangalie shuleni, mtoto yuko kilasi cha kwanza, baba akiitishwa fee si chini ya shilingi 3000 na atalipa vyovyote vile itakavyokuwa atalipa. Lakini hebu tujiangalie chuoni pia ni hivyo. Wallahi twashindwa ni shilingi 50, twashindwa ni shilingi 100. Kisha hizo zina kero, na zikitolewa zitatolewa na maneno. Ni kuonekana kwamba tumeidharau dini. Huu ulimwengu ndio ambao tumeuthamini. Kwa hivyo Waislamu watukufu, ya ziada Sharifu ameshatuzungumzia, hatuna haja ya kuongeza zaidi hapa, isipokuwa twaomba tutieni dua, tumuombee dua Sharifu. Sio kwa tukimuombea yeye Mungu sisi atatunyima, hapana. Manake fikra zaweza kuja hivyo, kwa nini aombewe yeye? Tukimuombea yeye na sisi Mungu atatupa, lakini kwa kazi anayoifanya na hatuna cha kumlipa, manake mwisho kwa vile hatuna cha kumlipa, yetu sisi ni dua. Kwa hivyo inshallah tutasoma Alam Nashrah 3 kwa nia Mwenyezi Mungu inshallah zisaidie Alam Nashraha hizi kumuondolea kila uzito na kula maradhi na kumpa wazeni wepesi wa kila jambo yeye na sisi na jamii ya Waislamu. Al-Fatiha.